Katika hilo naweza nikashauri kwamba mtaji si lazima upate kupitia taasisi za fedha, kwa mfano benki, SACCOS.
Ndio sahihi.
Mitaji ya kawaida, hata ndugu unaweza ukamfuata ndugu yako, bwana kaka au mjomba au dada ambaye anajiweza, bwana mimi bwana nimepanga nifanye 1 2 3 4 5, nilichokuwa nacho ni kadhaa, ningependa katika hicho nilichokuwa nacho uniongezee ili nifanye ili jambo fulani linagharimu kiasi kadhaa kadhaa.
Ndio sahihi. Ndio. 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 Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio, ndio sahihi.
Ukimwelezea fikra nzuri akafanyaje, akakuelewa, anakupa.
Kakuelewa vizuri? Ndio.
Anaweza akakupa kabisa bila kukukopesha, lakini pia anaweza akakukopesha kama ni pesa nyingi ambayo yeye anaona kwamba ni nyingi, anaweza akakukopesha.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hiyo kuna njia ya kwanza, lazima tunufaike na ndugu ambao tunao moja, lakini pia tunaweza vile vile kupitia kuaminika kwetu kuwaomba watu ambao wana akaunti benki ambao wana sawa, yani kuwatafuta watu ambao wana imani na sisi, wanaweza kuandika, kwa sababu ni kikubwa, anaandika barua ya mdhamini kama una mali zilizohamishika na mambo mengine.
Ndio sahihi. Tuo nao, ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa benki lazima iweke masharti yao.
Ndio sahihi.
Kwa sababu gani? Inarudishaje mkopo wake?